Hii ndiyo hali halisi ya safari tunakotoka kwa miaka kadhaa iliyopita. Angali bado kwa wengi ni maisha ya kawaida kabisa. Wakati yanapohitajika maji, haijalishi utayachota mahala gani.
Lakini kwa hii kisima kinatusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata tabu sana maji, maana watu wote huko tulikuwa tunatoka huko tunakuja huko.
Maji ni rasilimali muhimu inayohitajika kwa shughuli za kila siku za binadamu, ikiwa ni pamoja na matumizi ya majumbani, kilimo, viwandani na huduma za afya. Tanzania inatajwa kuwa na vyanzo vinne vya upatikanaji wa rasilimali maji ambavyo ni maziwa makuu, mito, maji ya ardhini pamoja na mvua, ikiwa ni vyanzo muhimu vyenye kuchochea zaidi upatikanaji wa maji kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu. Haswa angali uwepo wa vyanzo hivyo, lakini bado upatikanaji wa huduma za maji safi ni changamoto, haswa katika miji mikubwa na vijijini, na hata kuathiri maendeleo endelevu, ingawa jitihada serikalini zingalipo kuikabili hali.
Sasa hivi imekuwa nafuu sana kwa sababu awali ilikuwa maji tunafata mtoni, tunafuta maji kisimani. Hata kama wanaoleta kwa basko walikuwa wanaleta kwa shilingi 2500 madumu matano. Kwa hiyo hapo zamani tulikuwa tunanunua dumu moja kama kwa gharama ya shilingi 500.
Jiji la Mwanza ama jiji la miamba na mawe, miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi barani Afrika, ukuaji wake ukiwa ni kivutio kwa makundi ya watu kutamani kuendesha shughuli za utafutaji riziki ndani ya jiji hili. Idadi kubwa ya ongezeko la watu inashuhudiwa kila kukicha, kiasi cha kusababisha changamoto ya upatikanaji wa huduma za maji licha ya kuzungukwa na ziwa Victoria, mojawapo ya chanzo kikuu cha maji. Sekta ya maji jijini Mwanza ipo chini mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA, ikijikita na dhamira ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na ya uhakika kwa wananchi. Licha ya kadhia ya uhaba wa maji baadhi ya maeneo yaliyo pembezoni mwa miji, lakini mamlaka hii imeendeleza jitihada walau kuweka mambo sawia.
Mambo mengi yamefanyika na serikali, na hasa ikiwa ni kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira. Kama mnavyoona, kuna miradi ambayo tumekamilisha hivi sasa, lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna miradi mingine ama huduma ya maji ilikuwa pia inafanyika. Kwa kuanzia kulikuwa kuna chanzo ambacho ni kikongwe cha Capri Point ambacho kimeendelea kuboreshwa kwa miaka tofauti, kuanzia miaka ya awali kabisa ambapo chanzo kilikuwa ni kwa ajili ya kuhudumia sehemu ndogo tu ya mji ambayo ilikuwepo kwa wakati huu. Sasa hivi chanzo kile kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90 na kinaendelea kutoa huduma kama kawaida.
Pateni mama. Njoni.
Ndoo zinazidi kwenda.
Nyingi sana njoo. Njoni mama huku, njoni huku.
Hauwezi kuzichanganya.
Njoo, siwezi kuchanganya kwa sababu mimi ni mzoefu wa hii kazi.
Huenda sasa tukasema linaloshuhudiwa leo ni tofauti na jana. Imethibiti hali ya upatikanaji wa maji kwa kiasi chake. Maeneo ambayo hayakuwahi kufikiriwa kupata huduma za maji ikiwemo Sawa na Buhongwa wa wilaya ya Nyamagana, jitihada zimefanyika chini ya serikali ya awamu ya sita, wananchi sasa wanapata huduma za maji.
Naitwa Mohamed Jumanne. Ndio mimi nafanya kazi hapa Semba, japo naishi Sawa Juu huko. Sasa hivi hali shwari, tunashukuru Mungu. Sasa hivi tunavuka tu barabara tunachota. Tofauti na kule mbali, kwa sababu kutoka hapa kuna kituo kingine kiko pale mbele. Na bomba yenyewe haijapita, liko tu hapa. Mitaa yeye. Kwa hiyo kutoka hapa kuna bomba nyingine iko pale mbele na Sawa chini pale center. Kwa hapo na unachota tu maji hapa, unavuka na sasa hivi hatutumii gharama nyingi.
Upatikanaji wa maji kikweli at least ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma maji yalikuwa yanapatikana huku chini kwenye mabonde ya kule chini kule, kwa maana maji ya kisima. Lakini kwa sasa naona maji yanapatikana hapa na watu wanapata huduma ya maji. Ndio.
Kweli maji, maana tulikuwa tunahangaika sana. Sasa hivi tunashukuru Mungu maji tumeyapata karibu, hatuhangaiki tena maji. Maana hiyo tulikuwa tunahangaika sana maji, tulikuwa tunaamka muda mwingine hadi saa 10 za usiku tunafuata kule chini, tunakuta foleni nyingi, maji hamna, inabidi kusubiria. Kwa hiyo muda mwingine unajikuta umeishia kuchota ndoo moja.
Lakini kwa kuwa maji yamefika hapa, namshukuru sana Mungu.
Kwa baadhi ni kama ndoto, hali ilivyokuwa awali ni kama ilivyo simulizi hii.
Maji ambayo tulikuwa tunachota hapa ni kwenye mfereji, maana sio mto, mwenye mfereji unaotiririka hapo chini. Mvua inaponyesha kule juu, maji yanatiririka, ni maana yanakuja na kila aina ya uchafu, pampasi nini, wengine kwenye vyoo ameelekeza mashimo kwenye nini, kwenye huu mfereji. Ndio maji yaliyo, yani tukio ambalo lilikuwa linatuathiri sana ni maji. Ndio maana mi baada ya kipindi kuona muda unazidi kuwa mgumu, kabidi nichimbe kisima hapo ninapokaa. Kabidi nichimbe kisima ili kwa ajili ya matumizi madogo madogo na majirani. Ndio nimechimba kisima hapo. Sasa hivi tunashukuru maji hapo.
Kata za Buswelu na Kahama wilaya Ilemela nazo ni miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yakigubikwa na tatizo la uhaba wa maji kiasi cha kuibua malalamiko mara kadhaa kutoka kwa wananchi. Leo hii mtandao wa maji umewafikia hadi majumbani.
Maji kidogo zamani yalikuwa ya changamoto kidogo, lakini kwa saizi angalau yanapatikana japo ni mara tatu kwa wiki. Cha kuishauri serikali ni kwamba tu labda ipunguze hizo gharama za uvutaji wa maji.
Tunashukuru sasa hivi tunapata maji. Mwanzoni tulikuwa tunateseka sana maji, ila tulikuwa tunaomba wawe wanatoa yani kwa wiki watoe maji hata mara 5. Maana unakuta wengine wana familia wengi, wengine wana hivi vyoo vyetu vya kisasa, huwezi ukatumia maji ya nusu ndoo, inatakiwa utumie maji mengi. Kwa kweli tulikuwa tunashukuru sana kwa hili mlilolifanya serikali, ila mtuongezee maji yazidi kutoka, sio mara mbili kwa wiki, hapana.
Mamlaka nyingine zinatazama na kukiri kazi imefanyika tofauti na ilivyokuwa awali.
Changamoto ya maji, hatua zipo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anazidi kuboresha miundombinu ya maji. Tulikuwa tunapata maji chini ya 70% kwa maana ya mjini huku, na kule vijijini ilikuwa chini ya 50% kwa kipindi hicho. Sasa hivi ukiangalia tumeshafikia 88% ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Ilemela. Kuna maeneo machache tu ambayo bado shida ipo, hasa kwenye maeneo ya miinuko, kwa sababu wakati mwingine uunganishaji wa maji unakuwa na shida, lakini kwa maana ya usambazaji katika matenki ambayo yamewekwa, kazi kubwa imefanyika na tuna matenki zaidi ya 7 ambayo yapo tayari yanapokea maji. Tunachosubiri sasa ni ile miundombinu ya usambazaji. Nachoweza kusema kwamba kwa Mheshimiwa Rais kumshukuru baada ya kuona kwamba chanzo cha Capri Point kimekuwa hakina uwezo sana kuweza kusambaza, sababu uzalishaji ulikuwa ni mdogo. Kwa kipindi kile mahitaji ilikuwa karibu lita milioni 160, lakini tulikuwa tunapata lita milioni 90. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu mkubwa. Sasa hivi baada ya kuongeza chanzo cha Butimba ambacho kitazalisha lita milioni 48, kwa hiyo imepunguza sana. Kwa hiyo sasa hivi mahitaji, uzalishaji unaofanyika mpaka sasa ni lita milioni 138.
Mafanikio haya bila kigugumizi ni nguvu ya mamlaka husika kuhakikisha inakata kiu ya wakazi ya madai ya huduma za maji, na hata uwepo wa miradi ya matokeo ya haraka ilisaidia kuongeza huduma katika maeneo yaliyoshindwa kufikiwa awali.
Hatua tulioifikia sasa hivi ni kubwa na ni nzuri, tofauti na ilivyokuwa na changamoto ya mwanzo. Lakini kikubwa kingine zaidi ni shukuru sana mkurugenzi Neli Msuya ambaye ni mkurugenzi wa MWAUWASA. Alikuja na wazo la kuwa na miradi ya matokeo ya haraka, wanaita Quick Wins Projects, ambayo iligharimu almost bilioni 4 na point kadhaa, bilioni 4 milioni 758, ambao wameweza kusogeza huduma za maji katika maeneo yaliyokuwa na shida sana. Kwa kuongea na jamii kwenye yale maeneo, wanawawekea tanki kubwa la lita za ujazo kama 10,000, alafu wananchi wanakuwa wanachukua pale. Lakini wakati wanaendelea kuchukua hapo, miundombinu mingine ya usambazaji maji inakuwa inaendelea. Kwa hiyo ile nayo ilikuwa ni hatua moja nzuri ya kupunguza changamoto. Kwa hatua za mwanzo naweza kusema kwamba hatua kubwa zinaendelea, serikali imechukua, na baada ya muda si mrefu nadhani tutakuwa hatuna tena changamoto ya maji.
Imebainishwa pamoja na jitihada hizi, mahitaji halisi ya maji kwa jiji la Mwanza ni lita milioni 172, angali mpaka sasa zinazalishwa lita milioni 138. Uwepo miradi kadhaa ya maji hususan mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha Butimba imeongeza chachu zaidi.
Lakini hivi karibuni Tumeweza kukamilisha chanzo kingine kipya cha kisasa kwa ajili ya wakazi wa mji wa Mwanza. Chanzo hiki ni cha Butimba na tunashukuru sana serikali kwa kuweza kukamilisha chanzo hiki ambacho sasa kinatoa lita milioni 48 za maji kwa siku. Kwa hiyo kwa pamoja sasa vyanzo hivi vyote vina uwezo wa kuzalisha lita milioni 138, wakati mahitaji halisi katika jiji letu la Mwanza ni lita milioni 172.
Kazi inaendelea ikiwemo kuongeza mfumo wa usambazaji wa maji katika maeneo ambayo bado hayajafikiwa.
Kazi ambayo tunaenda sasa kuianza ni kuboresha mfumo wa usambazaji katika eneo la Buhongwa, katika eneo la Mkolani na sehemu ndogo ya eneo la Luchelele. Kazi ile tunashukuru wizara tumeweza kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Mabomba yameanza kufika na kazi tunatarajia kuanza mwezi ujao, tuweze kulaza mabomba na kuondoa yale mabomba chakavu na madogo ambayo yanatumika sasa hivi kupeleka maji katika maeneo yale. Lengo ni kama nilivyoeleza awali, ni kuboresha mfumo wa usambazaji ili haya maji ambayo tunazalisha sasa yaweze kufikia wananchi. Maeneo kwa mfano ya Bulale, Kigoto yanapata maji kwa shida. Sio kwamba maji hayawezi kufika kule, lakini kwa sababu mifumo iliyoko ni ya awali, mifumo ni ya zamani, mifumo ni chakavu, na hivyo sasa tunakwenda kulaza mabomba mapya ili maeneo yale yaweze kupata huduma stahiki ya maji.
Haswa nia ya kumtua mama ndoo kichwani inashuhudiwa.
Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akihakikisha kwamba fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji zinapatikana kwa wakati, lakini vile vile amekuwa akihimiza huduma za jamii kuboreshwa. Lakini tunaamini tuna msukumo wa ziada kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Juma Hamidu Aweso, ambaye amekuwa akijitahidi kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati lakini na kwa weledi. Anatuasa kila wakati tuende site, tufie site. Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Hamidu Aweso siku zote amekuwa akituasa tuhakikishe kwamba tunakwenda site ili miradi iweze kutekelezwa kwa wakati na kwa ubora. Hii tumekuwa tukimsikiliza na mnatuona site. Lakini kwa upande wa mkoa wa Mwanza, tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye siku zote amekuwa bega kwa bega na sisi, na hata pale tunapopata changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yetu amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anayatatua.
Naam, Waswahili husema kila lenye kudhihiri angani siku zote halichagui jicho la kuona. Haya ni baadhi katika mengi yanayofanyika kuhakikisha upatikanaji wa huduma za maji na za uhakika kwa wananchi. Bila shaka Mwanza ya sasa ni tofauti na ya jana.